Ambao kwenye Kiingereza wanasema ni rare zoonotic diseases. Husababishwa na kirusi ambacho kinaitwa Mpox virus. Uligundulika mara ya kwanza kwa binadamu mwaka 1970 huko Kongo. Na dalili za homa hiyo ni vipele au michipuko visivyosababishwa na magonjwa mengine kama vile kaswende, mkanda wa jeshi, surua, kisonono vinavyoambatana. Kwa kusalimiana, kwa kukumbatiana, kubusiana au kushikana mikono na mtu mwenye maambukizi. Lakini pia epuka kugusa vyombo, matandiko, nguo au godoro la mtu mwenye maambukizi. Vaa barakoa ukiwa unaongea kwa karibu na mtu mwenye dalili hizo za ugonjwa. Nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono, kwa sababu muda mwingine inawezekana ukawa navyo ili usiendelee kuambukiza, au kama umegusana mtu mwenye maambukizi kuweza kuondoa hayo maambukizi kwa haraka. Unapokohoa au kupiga chafya, ziba mkono kwa kiwiko, mdomo kwa kiwiko. Jinsi ya kujikinga: epuka kula au kugusa mizoga au wanyama pori wenye maambukizi ya ugonjwa wa Mpox kama nyani, tumbili, sokwe au swala wa msituni. Safisha na takasa sehemu zote za vitu ambavyo vinaguswa mara kwa mara. Matibabu. Kimsingi ugonjwa huu hauna matibabu ya moja kwa moja, bali mgonjwa anatibiwa kulingana na dalili zinazoonekana baada ya kupata huo ugonjwa. Unashauriwa kuwahi kituo cha kutolea huduma pindi uonapo dalili za ugonjwa wa homa ya nyani au Mpox.